Hii ni Mtoro TV.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa channel yetu ya Masjid Mtoro Online TV, leo tukiwa katika maeneo haya ya dua, ofisi za Zawia Shafaka Allahu Traditional and Dua Center, kituo cha dua ambacho kinapatikana hapa Kinondoni Block 41 mtaa wa Alimasi nyumba namba 4. Alhamdulillah, kama ambavyo umeweza kufuatilia adhkari mbalimbali, dua mbalimbali ambazo tumekuwa tukizisoma hapa, falillahi alhamdu, na visomo bado vinaendelea, na huu ni utaratibu wetu tuliojiwekea kila siku ya Jumapili kuanzia saa 2 asubuhi mpaka saa 5 tunakuwa na visomo mbalimbali. Kwa hivyo ndugu yangu mfuatiliaji, ikiwa una matatizo mbalimbali, tunakuomba uhudhurie katika visomo hivi, visomo vinavyohusisha tiba katika mambo mbalimbali. Kwa wale ambao wana maradhi ya majini, maradhi ya mashaitani, maradhi ya uchawi, maradhi ya husda, vifungo, matego, kwa wale ambao wanataka kinga ya miili yao, lakini pia kinga kwa ajili ya kuweza kutoa vitu vibaya katika majumba yao. Alhamdulillah, visomo vizito vya Qur'ani tunasoma hapa, lakini tawasuli mbalimbali ambazo zinakuwa zikiendelea. Haya ni katika mambo ambayo tunayafanya hapa Zawiani kwa watu ambao wanashughulika na wanahitajia kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na hizi dua tunazosoma ni kwa wale ambao wanahudhuria hapa katika Zawia, lakini wapo wale ambao wako mbali, wako nje ya zawia yetu, lakini wanawaeleza kwamba wana matatizo fulani fulani, basi tunashirikiana nao katika kuwaombea mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ili aweze kuondoshea matatizo waliokuwa nayo. Ikiwa haja yako ni biashara, haja yako ni ndoa, haja yako ni kazi au cheo na kadhalika, karibu Zawiani Shafaka Allahu Traditional and Dua Center kwa mahitaji ya dua, hakadha kwa ajili ya matibabu mbalimbali.
Maimana Maisara. Rahmanu ya Rahimu ya Maliku ya Qudusu ya Allah ya Allah ya Allah ya Allah Mu'minu Muhaiminu ya Azizu Allah ya Azizu ya Jabaru Kabiru ya Khaliqu Allah ya Allah ya Bari'u Musawwiru Allah ya Ghafaru ya Qaharu ya Allah ya Allah.
عديل يا الله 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 خبير يا حليم يا عظيم يا الله الله يا الله يا الله يا غفور يا شكور الله يا علي يا كبير يا الله يا الله يا مقيت الله يا حسيب يا جليل الله يا الله يا الله يا الله يا الله يا كريم يا رقيب الله يا مجيب يا وسيع يا الله الله يا الله يا الله يا الله يا الله يا الله.
Zanzibar, mlioko Canada, Norway, Sweden, Marekani, Uingereza, South Africa na nchi nyingine duniani, ambao mmekuwa mkifuatilia hizi dua kila wiki. Alhamdulillah, na muda kama huu mnakuwa mnazifuatilia, basi inshallah wekeni nia. An-niyat qasdu shay'in wa mahalluha fil qalb, nia ni kukusudia kitu na mahala ambako nia hukaa ni moyoni. Mwanao anaumwa, mzazi wako anaumwa, wewe mwenyewe unaumwa, una shida, vifungo unavyo katika mwili, katika ndoa, katika biashara, katika kazi, mwambie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hali ya kuwa unafata maelekezo aliyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ud'u Allaha wa antum muqinuna bil ijaba, muombeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na nyinyi wenyewe mukiwa na imani na yaqini ya kujibiwa kile mnachokiomba. Inshallah tutumie dakika hizi chache kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tuweke nia.
ما دعا رب السماوات مولاه يا طيب الأسماء يا من هو الله من لا يسمى ذلك اسم إلا هو هنيئا لذي الدين القويم على دنا ومن قام جوف الليل خوفا وما ونا وأمسى بذكر الله لله معلنا يا حسن الأوصاف يا حسن الثناء ويا محسن عمل الأنام بحسناه يا من جنى ذنبا عظيما وما ثما أضحى محياه الوسيم مكلثما سل الله غفران الذنوب تكرما هو الله في الأرض هو الله في السماء والله ما أحل الثناء وأشهاه تحاقر دم الذنب في الصفح حلمه وأتكن في كنز الخفيات علمه جليل عظيم الملك قد جل عظمه يطيب ويعرف ومن رسمه وترتاح النفوس بذكراه بأسمائه تجلى العيون من العمى ويرى بها القلب الصديء من الظما وتزهو بها الشمس المنيرة في السماء وتلتذ أفواه بأسماء كلما حضر منه ذكرى تلتذ أفواه محبته تولي القلوب مهابا ويلقى بها يوم المعاد مثابا إذا الليل جن
برزخ السماء، وتذكره ذكرا مجيدا معظما، تدعو بها يا من تفرد منعما، ويا خالق الكرسي والعرش والسماء، وخالق ما تحت الجميع وأعلاه، يا من على العرش الكريم قد استوى، إذا ما نوى عبد يحقق ما نوى، وعلم ما في ضمير وما حوى، ورازق من في البر والبحر والهوى، وما أحد يرزق فيهن إلا هو. تقدست يا من يم الخلق جوده، ويا سامع من كل داعي دعاءه، ويا مرشد أهل الطريق سواءه، ويا رب كل الخلق بل يا إلهه، أنت يا من يعلم سر غيبه، ومن عفو عن عبد ترادف ذنبه، يستر العاصي وإن ساء عيبه، وما كان من رب فإنك ربه، فإنك مولاه. جعلت شؤون العين تجري إلى المقام، وأودعتها دمعا حريقا مرققا، أنزلت ماء المزن في الأرض مغدقا، تعاليت يا ذا الملك والعز والبقاء، ما لك أنداد ولا لك أشباه. يا من يربي الطفل منا بلطفه، ويفضل بالإنعام جودا بعرفه، ويفرج الضيق الكرب سرعا بكشفه، ومن لا يحيط الواصفون بوصفه، أنت الذي بالفهم يدرك معناه. يا ذو الألباب عد صفاته، وأعياهم تعداد حصر هباته، يمن على من يشاء من نفقاته، تقاصرت الأفهام عن كل ذاته، ولا كيفه تدري العقول ولا ما هو. وحيد فريد للخلائق قد بدا، وأوعدهم يوم القيامة مشهدا، وأنزل فرقانا على خير من هدى، قديم أخير ما له قط مبتدى، ولا منتهى تفنى الدور ويبقى، رفيع منيع ليس نشهد ضده، علي كبير ليس نعلم حده، مفاتيح علم الغيب يا صاح عنده، ولا قبله حي ولا حي بعده، ولا مثله حي يدوم كما حياه، شهيد على ما العبد في الكون عامل، إذ العبد مشغول بدنياه غافل، به يدرك الإنسان ما هو آمن، فكل إله غيره فهو باطل، وإن قال بعض الناس ذاك وسماه، عزيز عن الفعل الدنيء منزه، معين على الأمر العسير موجه، حسيب رقيب رازق المرء حبه، فحاشاه مما قال فيه مشبه، وحاشاه من الإفك المعطل حاشاه، عظيم جليل قادر ما أجله، هو في الأحكام يظهر عدله، تنزه عن ذي الشرك أن يمله، وعن ولد صنع وعن والد له، وعن ذكر يعزى إليه وأنثاه. قوي يقيل المرء من عثراته، ويصلح ما يجنيه من هفواته، ويحمل ما يخشاه من تبعاته. فسبحانه في ذاته وصفاته، ويكفيك في تنزيهه قل هو الله. بعد بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. لقد فاز من أمسى منيبا وطائعا، حزينا وفي عفو المهيمن طميعا، وبات كئيب باكي العين ضريعا، ولله الأسماء الحسان إذا ما دعا بها داع أجاب ولباه. هي العروة الوثقى تنيل ولاية بذي رغبة فيها وطول حماية، بها كم هدى الرحمن قوما هدايا، مباركة من يسأل الله حاجة بها فليثق أن يستجاب لدعواه. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Weka nia kwa yale makusudio uliyokuwa nayo. Tujiwekee nia sisi wenyewe, lakini na tuwekee nia wale wanaotuhusu, ima ni wagonjwa wako majumbani, wako mahospitalini, au wako mbali na upeo wa macho yetu. Basi inshallah huko waliko Mwenyezi Mungu awape shufaa kwa baraka ya visomo vinavyoendelea zawiani hapa. Tuweke nia na tuwanuilie wenzetu. Muombee ndugu yako, muombee mzazi wako, muombee mwanao. Mwenyezi Mungu ampe lile ambalo analihitaji na amuepushe na lile ambalo Halihitaji inshallah. Tuweke nia.
La ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiitu wa huwa ala kulli shay'in qadir. La ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiitu wa huwa ala kulli shay'in qadir. La ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiitu wa huwa ala kulli shay'in qadir. La ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiitu wa huwa ala kulli shay'in qadir. La ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiitu wa huwa ala kulli shay'in qadir. La ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiitu wa huwa ala kulli shay'in qadir. La ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiitu wa huwa ala kulli shay'in qadir. La ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiitu wa huwa ala kulli shay'in qadir. La ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiitu wa huwa ala kulli shay'in qadir. La ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiitu wa huwa ala kulli shay'in qadir. La ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiitu wa huwa ala kulli shay'in qadir. La ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiitu wa huwa ala kulli shay'in qadir. La ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiitu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Ya Latif ya Allah, ya Latif ya Allah,
ya Latif ya Allah,
Khalaqa wa huwa al-latiful khabir. La tudriku al-absar wa huwa yudriku al-absar wa huwa al-latiful khabir. Allahu latifu biibadihi yarzuqu man yashau wa huwa al-qawiyyul aziz. Tunaendelea na adhkari, na hizi adhkari ndio zinampa mtu daraja. Kwa hivyo usiwe mvivu kuziitikia hizi nyiradi. Hizi nyiradi zina siri kubwa, na ni katika mambo ambayo wazee wetu iliwanyanyua na kuwapa daraja, na hasa katika masala ya dua, ikawa wakiomba Mwenyezi Mungu anawajibu kwa haraka, kwa sababu wenyewe walijikurubisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa adhkar. Ya Latifu ya Allah, ya Latifu ya Allah,
Ya Latif ya Allah, ya Latif ya Allah.
Ambaye haitikii hasara ni kwake mwenyewe. Tuliokamilisha ni ya Latifu ya Allah, ewe mpole Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ana sifa ya upole, kwa upole wake atusaidie sisi katika majambo yetu. Na kwa nini tunambembeleza katika sifa ya upole? Kwa sababu kuna baadhi yetu tuna mashaka tuliyoyafanya katika machafu. Lau akiyatazama yale machafu yetu hawezi kutujibu chochote, lakini kwa kuwa yeye ni mpole, ana huruma, msamehevu, basi kwa siri ya adhkari hizi utakuta yale tuliyoyafanya katika machafu, kwa kujutia kuyafanya na kwa kurejea kwake, Mola aliyempole anatupokea. Mwenyezi Mungu atupokelee dua zetu. Na uradi ulioko mbele yetu, ya Qawi ya Allah, ewe mwenye nguvu, ewe Mwenyezi Mungu, kwa nguvu zake hizo akawashinde maadui zetu kwa kila aina ya ubaya wanaotufanyia. Ya Qawi ya Allah, ya Qawi ya Allah,
Ya Qawi ya Allah, ya Qawi ya Allah,
Allah ya Qawi ya Allah, ya Qawi ya Allah,
Ya Qawi ya Allah, ya Qawi ya Allah,
Allah ya Qawi ya Allah,
Fatiha hii iwe sababu kila aliyekuwa amefungwa Mwenyezi Mungu amfungue. Kwani miongoni mwa siri kubwa katika sura al-Fatiha ni miongoni mwa maneno yenye kufungua mazito mazito. Kwa yule ambaye ima amefungwa na wachawi, kwa uwezo wake Allah tunaomba Mwenyezi Mungu atufungue. Yule ambaye aliyekuwa amefungwa na majini, tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aweze kumfungua. Yule ambaye alikuwa amefungika kwa sababu tu ya mitihani ya kidunia, ya Rabbi tunamuomba kwa uwezo wake aweze kutufungua kwa baraka ya kila aina ya herufi moja moja katika sura al-Fatiha hii, lakini na uzito wake iwe sababu ya Mwenyezi Mungu kutujalia kheri sisi. Kwa hiyo wale ambao ni kuweza kusoma tutasoma kwa pamoja, lakini wale ambao wasioweza watie nia, kwa sababu tumechanganyika humu, kuna watu wa imani tofauti tofauti. Kuna wengine waliokuwa Waislamu na hata wasiokuwa Waislamu, na sisi dua zetu tunaruhusu mtu wa dini yoyote, kikubwa kumwamini Mwenyezi Mungu. Si tu hata wao, hata wewe ambaye ulikuwa na Muislamu, silaha yako kubwa ili Mungu aweze kukupa unachohitaji ni kuwa na imani juu yake Allah. Imani ndio kila kitu. Ikiwa imani yako ni ndogo, basi tambua kwamba utakuwa unakuja unatembea na kurudi nyumbani. Ukiwa unaamini kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaweza kuondosha maradhi, basi amini kwamba Mungu anaweza. Ukiwa unaamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaweza kukujalia ukapata ndoa, amini kwamba Mungu anaweza. Ikiwa unaamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaweza kuyabadilisha maisha yako uliokuwa na huzuni ukawa na furaha, amini kwamba Mungu anaweza. Hiyo ndio silaha kubwa ya kufanikiwa, imani. Na hapo bwana kubwa ambao tunaosikia wamepita katika hii dunia, sababu kubwa ya kufanikiwa ni kutokana na imani yao. Dunia tuliyokuwa nayo hivi sasa, imani imeshuka. Zamani ilikuwa mtu anaweza kuichukua ile bismillah tu akasema na majambo yake yakaenda. Nakumbuka kipindi cha nyuma, kabla tujaingia katika dua, tulikuwa na mzee wetu marehemu ambaye ni babu yangu, alikuwa shehe mkuu wa mkoa wa Mtwara, Shehe Mkumba, ambao watu ambao wanamjua. Siri kubwa aliyokuwa akitufundisha na kuzungumza ni kusema, ukitaka kufanikiwa, cha kwanza amini kile unachoomba Mungu kinaweza kutendwa. Na kweli alikuja mtu mmoja ambaye alikuwa na jambo lake, ana kesi yake, na shekhe yeye, kwa maana babu alikuwa na udhuru, anatoka, tulikuwa tunatoka naye. Yule bwana mkubwa alipokuja kumweleza kesi yake, mzee alisoma Qul Huwallahu tatu tu, akamwambia nenda. Qul Huwallahu ngapi? Akamwambia nenda. Yule bwana mkubwa alipoenda kweli, baadaye anapiga simu anasema kesi yake ameshinda. Imani. Shi tumefahamiana eh? Na sisi tunaomba Mwenyezi Mungu atujalie kila aina ya kheri. Kwa inshallah hivi sasa tutasoma alhamdu kwa maana saba, alafu kitakachoendelea tutaweza kuulizana. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alayhim ghayril maghdubi 'alayhim waladdallin. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alayhim ghayril maghdubi 'alayhim waladdallin. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alayhim ghayril maghdubi 'alayhim waladdallin. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alayhim ghayril maghdubi 'alayhim waladdallin. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alayhim ghayril المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
صراط
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. Sogeza makao yako mdomoni, tia nia. Muombe Mwenyezi Mungu unayohitaji. Unasumbuliwa na maradhi, mwambie ya Rabbi akuondoshee maradhi ambayo yanakusumbua. Una maadui ambao wanaokupiga vita, maadui wa kichawi, basi Mwenyezi Mungu ndio bakora ya kuwachapa hao washirikina wanaokupiga uadui. Mambo yako hayaendi vizuri ya kibiashara, basi wakati huu ndio ambao wa kumwambia Allah Subhanahu wa Ta'ala yanakusibu. Ndio muda ambao wa kumwambia Allah Subhanahu wa Ta'ala matatizo ambayo yanakusumbua. Kwa baraka zake Allah Subhanahu wa Ta'ala iwe sababu kila ambaye aliyekuwa hapa, ya Rabbi amuondoshee matatizo aliyokuwa nayo. Ikiwa na maradhi, ya Rabbi atuondoshee maradhi. Ikiwa vifungo, ya Rabbi aweze kutuondoshea vifungo. Ikiwa kuna uadui wa kishetani, uadui wa kijini, wa kichawi, ya Rabbi tunaomba kwa uwezo wake aweze kuondosha uadui huo.
Ni nduguyo Sheikh Rajab bin Salim Juma Al-Qushairi ambaye ni msimamizi mkuu, mudir na mlezi wa kituo chetu hiki. Karibuni kwa ajili ya dua, karibuni tumbembeleze Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, karibuni tumlilie Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allahu Samiun Basir, Mwenyezi Mungu ni mwenye kusikia na Mwenyezi Mungu ni mwenye kuona. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hii ni Mtoro TV.